Ĩĩ, kwani Ĩĩ.
Nĩ wega gũkena.
Ehe, wĩcagũrĩte gũkena.
Ĩĩ.
Waikara wĩ mũndũ mũkenu.
Kuenjoy maisha.
Ehe.
Yeah.
Na nĩ makuhĩ. Ti manene, ti maraihu.
Maisha ni fupi.
Oh, yes. Ngũcoke mũthenya wa Thursday. Thursday ulikuwa hapa mwarĩ na Baby T na mwarĩ na your mom na gĩtũhe rũgano rwake. Na thĩinĩ wa rũgano rwake ndaiguire kũndũ araria ũhoro wĩgiĩ ũkwĩgiĩ maũndũ maku na ũrĩa wakũrire na harĩa ũkinyĩte na ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũteithia. No mbere tũkinyĩte hau no nyende gũkorwo ũkĩmenya kuma harĩa wewe menyeire marĩtwa maku, tume harĩa waciarĩirwo, waciarirwo wĩ ũ na ũkĩte atĩa ũkũrĩte nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Twanjie kuma wĩ mũnini, waciarĩirwo kũ, waciarirwo kũndũ kũhana atĩa?
Rĩu niĩ rĩ, niĩ ndĩ wa gatano gwitũ.
Fifth born.
Ya, fifth born. Ndaciarĩirwo Thika, Mount Sinai. Koguo niĩ ndereirwo Thika, ngathomera Thika. Ndathomaga harĩa Kameno Primary School. Tũgĩthama tũgĩthiĩ handũ gwĩtagwo Kisii Estate. Ngĩthamĩra Thika Barracks. Ndarĩ yarĩ 20 2007, hau ndarĩ na mĩaka 4. Koguo ngĩthomera Thika Barracks nginya ngĩrĩkia class 8. High school ndathire o Thika. Koguo niĩ ndĩ mũndũ wa Thika, ndereirwo Thika.
Koguo we kwanyu nĩ Thika, gũciarwo, kũrerwo na kũneneha na kũgimara na kũigana.
Kila kĩndũ niĩ ndĩ wa Thika.
Kila kitu nĩ kũrĩa mwena wa Thika.
Yeah.
Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ your family, nĩ twaiguire na your mom last week. Ũhoro wĩgiĩ ngucanio cianakorwo kuo gatagatĩ ga aciari aku, ndiũĩ we wacimenyeire age ĩrĩkũ kana wamenyire atĩ gũkũ gũtirathiĩ wega, wamenyire wĩ age ya kana wamenyire wĩ na ũkũrũ ũigana atĩa?
Yarĩ 2014, niĩ ndĩ wa 2003, koguo ndarĩ 11 years. Rĩu hau nĩho my dad aingatire our first born na my dad agĩcenjia, koguo ndarĩ class 7.
Class 7.
Eh, ndarĩ class 7.
That was around how many years?
20, sasa tuko 2025. So it's 11 years ago.
Koguo for the last 11 years, rĩu mĩaka ĩyo 11 nĩguo ũkoretwo ũkĩmenya ũrĩa gwathiaga.
Yeah, for 11 years.
Alright. Na tũgĩcoke kũrĩa thukuru ũgĩthoma rĩu mbere ya ũkinyĩtie mĩaka 11, warĩ kĩrathi kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo ũramenya?
Seven.
Class 7.
Yeah.
So between gũciarwo na class 7 ndũmenyaga kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere matarĩ mega?
Maisha marĩ mega mũno. Our dad was alikuwa mpoa that time sana, alikuwa anatupenda sana, so tulikuwa tu best. Yeah.
So haha wakinya nĩguo ona maũndũ manjia gũcenjia.
Rĩu rĩrĩa aingatire our first born rĩ, nĩho rĩu ndambirie kuona Ngai rĩu, alafu agĩcenjia pia ũrĩa ararĩria mam nginya mbere itũ, nona koguo ngĩambĩrĩria kuona gũkũ ti kwega rĩu, nginya ithuĩ akĩambia gũtũkũma, rĩu ngĩona enyewe rĩu ti kwega.
Okay. That is at standard 7.
Yeah, standard 7.
Standard
Niĩ rĩ, ndarĩ mwanake mũgĩ mũno. Niĩ njiarĩtwo 2000, ndarĩkirie class 8 2015 ndĩna mĩaka 12, na ndarĩkirie form 4 2019 ndĩna mĩaka 16, tondũ nĩndarũgithirio irathi igĩrĩ. Mwarimũ witũ ahũrĩire my dad na my mama akĩmwĩta cukuru, akĩmera kana gaka nĩ kogĩ mũno, ni mna waste tu school fees, gatwarai mbere.
Na gĩkaro gĩa irathi igĩrĩ.
Ĩĩ,
Gaka nĩ kagĩra mũno.
Ngĩrũgio.
So I think ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkinyĩte nginya mũthenya ũmũthĩ, because ndakorwo ndona video ciaku kũrĩa online, wĩ mũndũ very sharp. Very sharp, mũndũ wendete gwĩtũrĩra na gwĩtũrĩra positively, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ metũragĩra amwe magakorwo nĩ marora njĩra. So ũngiuga nĩkĩ gĩkũigaga, what keeps you going, like nĩkĩ wonaga kĩragũtindĩka watũra o mũthenya ngũikara ndĩ mũndũ mũkenu, nĩ ngũruta wĩra wakwa?
Ĩĩ, rĩu nona niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nona andũ aingĩ arĩa marereirwo nĩ mathĩna kana makarererwo nĩ toxicity, amwe mathiaga magĩte, ũkona mũndũ nĩ ũrete tondũ ũrenda kuga ai haukulelewa vizuri. Koguo niĩ nderire atĩrĩrĩ, niĩ I want to be different. Niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, ndikwenda kuga atĩ ndĩrete kana najisahau nĩ ũndũ wa my dad ekire kĩna kana ndarĩrĩirwo kana ngereire mathĩna mana na mana na mana. Ngĩĩra reke niĩ ndĩtũrĩre na ni make sure.
Yani nita find happiness in my life.
Alright.
Yeah.
Okay, nice. Na tondu twambie tũcereirwo kidogo, tũkwamba tũthome mohoro ma thaa 6, twacoka tũkwambĩrĩria hau rĩu tũmenye mũtũrĩre waku ũkoretwo hana atĩa kuma wona wambĩrĩria kwĩmenya maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo nginya harĩa tũkinyĩte mũthenya ũmũthĩ. Alright, mĩtambo-inĩ ya Kameme da, karibu tena. Ndakena mũno nĩ kũigua atĩ we kĩrĩa gĩgũkenagia mũno nĩ gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũrenda, ũgaikara wĩtũrĩire wega ũtarĩ na stress ona hanini. Twakinya harĩa wakinya class 7, nĩguo maũndũ mambĩrĩria gũcenjia. Wona kwanjia gũcenjia ka kwanjia gũthiĩ atĩa? Nĩkĩ gĩatũmire wone gũkũ ti kwega?
Rĩu ti kwega. No thiĩ ngĩmix in Kiswahili na
Yote yote, just feel free kabisa.
Sasa unaona venye ilifika 2014 ndo nilikuwa class 7. So hapo ndo nilinoticingi vitu zimechange juu my dad ameanza kuongelesha my mom vibaya mbele yetu. Ameanza pia kukuwa physical towards my mom mbele yetu. Sasa unaona ikishafika hiyo extent, sasa ndo unaona yenyewe ni kubaya. My dad alikuwa anatupeleka ma outing sana, ama tukifunga shule, like anakuja anauliza mtu amepata marks ngapi, anauliza mnataka nini, ama anapiga simu mnasema kenye mnataka, si unajua sasa hiyo sisi ni watoi. Then anakuja na kila kitu. So imefika hiyo point yenye unaona sasa hakuna hiyo attention sasa, na kama iko attention ni kama mnakeleleshwa, kama mna, yani unatafutiliwa makosa, vita imeanza ku hiyo ndo time hadi sasa mi my dad akaanza sasa kunitandika vizuri sasa.
Too physical.
Very physical. Sasa hiyo time juu hiyo 2014 ndio aliwahi nichapa uchi mbele ya watoto wote, mi ndo nilikuwa naekelewa war mbaya huko home. So hiyo time ndo nikajua yenyewe sasa ni kubaya.
Na rĩu wona wethuthuria ũkijiangalia hivi weciragia nĩkĩ kĩratũma we nĩ ũrathurwo kũrĩ ciana ici ingĩ?
Niĩ sikuwahi jua mbona my dad alikuwa ananichukia sana. Home mi ndo nilikuwa nachukiwa sana na my dad. But I think unaona sasa last year after sasa si unajua mi nilitoka home 2018. So after story yetu imekuja online, my dad pia alienda online. Kuna interview alienda akafanyiwa na kina Betty Bayo na kuna watu walimfanyia ma interview kadhaa alienda. So nilizisikiza nisikia atasema nini maybe kunihusu. Kuna part alisema yeye alikuwa anataka, so mi nilitake hii part. Kuna part alisema yeye alikuwa anatakanga watoto wanne. Yeye kama mwanaume, yeye alikuwa anataka watoto wanne.
Alikuwa amepangia watoto wanne.
Na unaona mi I happen to be the fifth born. So I think that's why mi hakuwa inipenda, juu pia there was a day I confronted him, nikamuuliza mbona unanichukia. Like kuna siku tu nilikuwa amenitandika plus anani, yani unafeel hauna hiyo, uko tu na mzazi lakini huwezi hadi ongea naye. There's a day nilimpata hapo sitting room and I was very emotional hadi nikamuuliza mbona unanichukia. That was a mistake juu ilienda hapo ni nilikeleleshwa, nilisomewa manze.
So hĩndĩ ĩno wona thenema, that was last year, hĩndĩ nĩguo wonire baba wanyu akiuga abangĩire ciana inya. Waiguire atĩa waigua we ndwabangĩirwo kana wokire ũtabangĩirwo?
Nilifeel vibaya juu pia hakumalizia hapo. Alisema if nataka baraka zake ama if nataka anibariki, tiende tufanye DNA. Imagine, unajua seme mtu akisikiza na hapo nje anaweza sema, "Ah, kwani DNA ni nini? So ende ufanye DNA nini nini." But kama ina come from your own dad mwenye unajua ni babako amekulea as in your design, alafu inafika point siku moja anakuja anakuambia ati he said that, hata iko kwa interview, they can go and see. Alisema if mi nataka baraka zake niende nifanye DNA na yeye. Si ati ni mbaya, si ati siwezi fanya, but it's very heartbreaking.
Okay. So relationship yaku na hau mbere rĩ, tũbe tũgĩkora kana yarĩ njega kana yarĩ njũru na hau mbere ya ũmenyete ũguo last year na venye iko saizi between you and your father, nĩ yathingithire, ulisikia imebadilika?
Mimi since 2018 venye nilipotea kwa home juu alikuwa ananitandika sana, sana ile kunitandika vibaya. Plus pia huyo bibi mwenye alileta wake sasa walikuwa wananipiga wote Vibaya.
Wote wawili.
Hadi shule walikuwa, hadi watu shule walikuwa najua nilikuwa na form 3, nilikuwa shule ilikuwa inaitwa Heights. Before niende nilimalizia St Paul, saa nilikuwa Heights.
Venye nilipotea nikakuja nikatafuta my mom Zimmerman. So unajua ile yenye sasa lazima mwende kwa polisi ndo ikue sasa wewe case something happens uko na mama yako sasa. So that day mzae wangu aliniambia tu hapo if naenda na my mom ameninawa mkono like ni hivyo.
Mmeachana, Ni agwĩthamba biũ.
Mashida zangu, mambo zangu, health yangu, kulala kwangu, hiyo time hata sikuwa na ID bado mimi ni, unajua nilikuwa miaka ngapi hiyo time? Nilikuwa 15 years old.
15 years, ũcio nĩ mwana mũnini.
Na nilikuwa form 3. Yeah. Mimi nimesoma nikiwa mdogo, maisha yangu hadi marafiki wangu nimeishi tu kukuanga tu kale kamse kadogo, unaona? Sijai grow up na rika yangu jota nikio nilikuwa nirukishwa class 2. So mi my dad since 2018 alinawa mkono juu mi I chose my mom because of peace, naye akaninawa mikono, so hakujai kuwa na any relationship. Sahii ni mwaka wa 7 sijaiongea na yeye. Tulipatana hadi mazishi kwa ya mama yake, my shosh, rest in peace. Anarusha tu mchanga anakupita, hata hawezi kusalimia, so we have no relationship.
Okay. So kuna any positive thing kana he kaũndũ wonaga ũkaririkana kaũndũ karĩ kega between you and your dad?
Nikisema kuna anything positive, labda niseme kunisomesha, kunipeleka primary school. Juu my dad alichange kitambo, unaona? Juu venye pia ilifika 2014, since 2014 to 2018 life ilikuwa mbaya sana home, hata hakuwa ananiongelesha. Ilikuwa tu mateso. So me the only positive thing I can say is that alinileta kwa dunia, but naona alikuja akaniruka pia. Alikuja akasema haamini kama ni mtoto wake na kama nataka baraka zake niende DNA. So if I'm saying anything positive, labda niseme kunipeleka to primary school.
Okay. Reke tubecoke na harĩa thukuru, umemaliza primary school, umeenda secondary school. Between rĩu hĩndĩ ĩno ũroka kũmenya maũndũ maya ũgĩkagimara, maũndũ mahanaga atĩa? Rĩu nĩ wathoma primary school, nĩ warĩkia, gũka kũgimara maũndũ mahanaga atĩa?
Very painful. Hadi for once niliweza kushare that on Obinna TV. Sinakwambia my dad alichange, na venye alichange haikuwa tu partially, ilikuwa fully. Mi hadi nilitahiri mara mbili, nilipelekwa twice, 2016 na 2018. Jo hadi kuni hiyo face he was not there. Unaona hata ile face yenye mi nakuwa mtu mzima, my dad was not there. Hadi ile venye unasikianga ati kwa Kikuyu akisema hiyo time ndo nafaa utirirwe vizuri ama upewe mataro ama anything or anything. My dad was not in the picture.
So wathire kũrua maita merĩ.
Yeah.
Mbona ikafanyika mara mbili?
Juu Juu the first time, so si mi nimemaliza class 8 2015.
What happened the first time?
So mi nilipelekwa place ya ufala sana, ilikuwanga Makongeni place, yani alinipeleka kwa very unprofessional person. Juu nilikaa na pain for 3 years, the whole of 2016, 2017, 2018.
Kwani what happened?
2018 ndio alinipeleka mara ya pili.
So 20 hĩndĩ ĩno miaka wajina miaka igana?
3 years of pain.
3 years Wĩna ruo.
Na Nikicomplain ananiambia ati ni umalaya yangu. Nikicomplain yeye na huyo stepmother wananiambia ati ni umalaya yangu, na I started complaining since day one.
So kagwathire atia nĩgetha ũtuĩke nĩ wathiĩ nĩ warua na wacoka mũciĩ no watũra na ruo mĩaka ĩyo yothe?
Rĩu ndatwarwo rĩ, sikufanyiwa vizuri tondũ ona ndiatumirwo. Nona ndathiĩ mũciĩ rĩ, nilikuwa na my brother Doita. So Doita ndiye alikuwa ananiangalia jota ni alikuwa ananipikia na hata hajui kupika. Yani nilikuwa nakula pia chakula tu maugali tu masupu makabeji, yani hata masupu nini hakukuwa nilikuwa tunakula vibaya juu unaona hiyo time my mom is not in the picture, na mtu mwenye anapika ni Doita. Doita na yeye tumemaliza na yeye class 8.
Doita nĩwe mũnini gũkĩra?
Hajui kupika. Sasa venye mi nilirukishwa class 2, Doita ni wa 2000, mi ni wa 2003. So venye nilirukishwa class 2 nilifikia Doita. Unaona, so tulimaliza class 8 na yeye. Sasa yes, yeye alipelekwa mbele yangu, but yeye alipelekwa place mzuri. Dad alikuwa anampenda juu hata Doita yeye ndiye ametoka kwa my dad juzi last year. Sisi unaona sisi wote tulitoka ma 2018 nini.
Oh, Mkamwacha.
Doita yeye alikuwa Favorite wa mzae. So yeye hata alipelekwa place poa. So nilikuwa namuuliza, so unajua si ni maboys, namuuliza, "Mbona mi sikai wewe?" Unajua sasa mi tuko nayo.
Oh, Ukilinganisha hazifanani.
Namwambia hivi hadi ananiuliza, "Ai, kwani nini nini nini?" Ananiambia, "Hebu tuipe time, ni nini." So nilikuwa na complain kwake juu pia yani nilikaa 3 years na pain every night, as in nilikuwa, it was very painful. Na nikicomplain hadi naenda naambia huyo bibi ya huyo mzae, namwambia, nikimwambia, kuna siku aliniambia hata achani tuende hiyo story.
Aha, tuambie, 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 twĩre gwathire atĩa?
Ewe mama alikuwa fala. Unajua kuna time mi sahiyo I'm in pain. Naenda namcomplainia juu ilikuwa pain day in day out. Kwanza ikifika usiku, manziwa hakuna hata mtu anawezaelewa venye nilikuwa na pain. So niki day fulani nikaenda, huu mama alikuanga aje? Ananiambia ati yeye sijui if maybe ina exist, but if ina exist uniambie sawa. Ati venye nani alizaliwa, venye sasa si unajua mi yeye alikuwa na mtoto rika yangu, but alikufa. Kanaitangwa Gabi. Kalikuwa ka 2003 ka mimi, but kalipass. So alikuwa ananiambia ati mtoto akizaliwa wa kijana, ati mama yake anafaa kumu, alikuwa anasema kumuogidia nini.
So mũtumia ongithie mwana wake na gũkũ.
Eh.
So akwĩra kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa ũkorwo ũtekũhona mĩaka 2.
Imagine.
So like you are supposed to be done with
Sasa aliniambia hivyo, akaniuliza ati kama mi mama yangu aliniogidianga. Hai, mi nashindwa huwa ananiambia nini bana. Anasema ati yeye aliogidia huyo Gabi, ati ndo maana yako sawa. Hai, mi nikashindwa ananiambia nini. Mi nikamwambia tu, mimi wacha tu nipeleke hospitali. Sasa hizo ni manini?
Okay, na hĩndĩ ĩno yothe mĩaka ĩno waikara wĩna ruo gatagatĩ ka irua rĩa mbere na irua rĩa kerĩ, baba wanyu nĩ arakorora physically, like anaangalia kama iko sawa?
Hata hayuko interested.
So no,
Anatuma huyo stepmother akuja aniangalie na huyo Doita. Yeah, sinakwambia alikuwa ananichukia, sijui mi alinichukianga tu mbona.
So for
Na hiyo time, so time alikujanga kuniona ni sasa 2018. Sasa hiyo time nimefika mwisho na complain sasa on a daily basis juu nilikuwa na feel uchungu sana.
2018.
2018.
20 wacokio rĩu watwarwo rĩa kerĩ gũtwarĩrwo o ũrĩa kana watwarirwo handũ hangĩ?
Rĩu rĩ, 2018 hiyo rĩ, ndo sasa si unajua hiyo time au familia ingine ya mzae ilikuwa imemove in kwetu.
O rĩu mũtumia ũyũ warehwo wa kerĩ.
Na ciana ciake ithano walikuwa wamekuja wanaishi kwetu.
So amewapata mkiwa wangapi sasa?
12.
12.
But Davis hakuwa na Joy, so tuseme 10 9 hapo.
10.
But sasa unajua tulikuwa na kimansion, so nyumba ilikuwa big, rooms zilikuwa mingi, unaona.
So mũgĩkorwo nĩ ciana 10 na ici cioka ithano, 15 of you.
Tulikuwa sasa hivi 15 hivyo. Alafu sasa huyo mama na mzae sasa tuko nyumba moja.
Aya, rĩu mwĩ gũkũ mũrĩ ciana ici 15 rĩ, mũraturitwo rĩa mũrĩ ciana icio ciothe 15, are you being treated the same way ama?
So mzae alituitanga sitting room.
Mkutano.
Eh.
Mũgĩtwo parade.
Tulikuwa tunaitwa maparade mingi sana huko. Hata tulikuwa tunawekwa parade every day, like ilikuwa either asubuhi ama jioni. Mbele yao sasa venye wamekuja, wakaambiwa huko ni kwao, tusiwatishie na tusiwadharau. Three. So kuna day tulikuwa tumelala naye pamoja kwa bed. So ile kugurumoka usiku saa 7, napata huyu mama yake akimpatia Superloaf na chai usiku, azini Akimletea.
Amũkĩririe. Amba gũthiĩ kũmũhe irio.
So unajua Superloaf ilikuanga ya nani, ya mzae. Si tulikuwa tunakula Broadways na tulikuwa tunakula slice mbili mbili. Kilikuwa kimekuja kinatutesa hadi tunapewa slice mbili nikaa tuko jela. Na ujue madhi mamangu akiwa, tulikuwa tunakula hadi mshibe, unaona, like ile mnakula juu mzee yako na do, tulikuwa tunapewa enough. But saa venye huyo alikujanga, so tumekuwa wengi, saa mkate zanunuliwa mbili, inasemekana unashindwa shule unakula slice mbili. Huku nyumbani pia mmekuja mmeanza kupewa rule ya kula slice mbili, unaona. So kuamkanga usiku moja nikapata akimpatia Superloaf na maziwa, ati Ndiye as in, by the time anaamka asubuhi, si tukikula slice mbili yako top. Sasa unajua ni mamake, so unaelewa sasa yeye lazima aangalie mtoto wake. So treatment generally ilikuwa the same, but au walikuwa sasa unajua mamake juu ako in the picture, alikuwa anawa control. Alafu 2018 ndo aka kijana kalikuwa kanamaliza class 8. So mi nilingojeshwa na hiyo pain yote nilikuwa nayo 2016 na 2017, ndo ningoje tuendanishe na huyu.
Oh, agĩthiĩ kũrua nawe acoke rĩa kerĩ. Mũthiĩ mũkarue hamwe.
Na yeye akapelekwa place poa sana hadi high school mzee alimpeleka very good school. Naye mi sasa nikapelekwa tu the same church yenye nilikuwa nimepelekwa. Yani treatment ilikuwa tu different. Yeye amepelekwa place poa hadi ana, yani ako tu sawa.
Ona moka merwo nĩ mũiganaine, bado no ona kwĩna ngũrani ya treatment.
Juu hata nilikuwa nashindwa mbona basi usinipeleke kwenye umempeleka hadi yeye. Ati amepelekwa place poa, kama ni shule alipelekwa shule poa. So mi nimekuwa tu survivor.
Okay.
Yeah.
Well, kento gũcokeria thutha ndagĩka o cigana ũna mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo kama Ramesh baby nimekupata harĩa mĩtambo-inĩ wa Facebook. Mary Melissa, thank you so so much. Pesh Devi, asante sana. Devi Kariuki na Pesh Devi arauga okay, nda ĩyo nĩ yakorwo ya bata. Thank you. David Kariuki arakwĩra Ngai ekuo hĩndĩ ciothe na ndakomaga, ndukanariganĩrwo ũguo.
Amen.
Paulina Gathoni, asante sana, thank you so so much. Benson MCA Mogoro, nĩ ngatho cia mwanya mũno. George Israel, Beatrice Karanja, Mary Melissa, tondũ he kaũndũ akorwo anjĩra mũthenya ũcio wahanaga atĩa?
Hmm?
Mũthenya ũcio wathire kũrua rita rĩa mbere.
So ilikuwa 2015 November. Si tukamaliza from class 8. Sasa unajua sisi wa Kikuyu tunapelekangwa after tumemaliza class 8. So tulimaliza wawili, mimi na Thuita. So unaona Thuita ndo mkubwa wangu. So yeye akasemekana ndiye atapelekwa mbele, then yeye akipona ndo yeye Peterson aende sasa.
Mbele. Ufuate.
So nikapelekwa kwa, unajua sasa si tukapelekwa kwa ule mama huyo mwenye alirudi kukuja kwetu, but hiyo times hatukuwa tunajua. So alikuwa anaishingi pale Witeithie pale Ebenezer Plaza. So nikapelekangwa huko. So mi nilikaa huko until Thuita akakuwa sawa. So it was sasa dek na huko sasa hivi ndo sasa mimi nikapelekwa.
The same year.
Ndo sasa nikaitwa home. Kuta home mzae akaniita kwa hapo na Thuita, akaniambia Thuita ashaishia. So mimi ndo next. Sasa mi ndo naenda. Hiyo time akatuongelesha, akaniongelesha kidogo. Alafu akaniambia tutaenda kesho.
The following day.
Akaniambia yeah, sasa tutaenda kesho. So akaambia Thuita ende uongee na, and sasa tunajua tulikuwa tunalala room ya nje na Thuita. Tulikuwa tunalalanga ndani upstairs, but sasa ile yenye sasa jumsha kwa watu wazima, sasa nyinyi mtakuwa mnalala zile maguest house sasa zile za nje. Hata tulikuwa tunatamaningi hivyo, as in tutoke kwa hao watoto juu kwetu, tunajua tulikuwa wengi hivi. So afika Thuita akaenda akanionyesha. Sasa unajua tena namuuliza ilikuwa aje, nini ni painful, unadunga sindano ngapi, oh wapi nini. Si unajua as in maswali mingi, heads up, uli take how long, nini nini, unadungwa sindano ya kulala.
Heads up. Nĩgetha wĩharĩrie.
Kwanza mimi nilikuwa namuuliza kama mtu anaweza dungwa sindano ya kulala umaliziwe, alafu wewe ukiamka huko tu top.
Ukiamka ushamaliziwa.
Si kafika asubuhi. Over ilifika asubuhi. Kwanza nilikuwa nimeuliza Thuita alipelekwa wapi. Yeye alipelekwa place poa. Thuita alienda vizuri kama tu venye ule boys mwingine alipelekwa. So I was expecting the same pia mimi.
Oh.
So venye aliniambia kwenye alienda hadi mimi nikajua basi hata mimi mambo iko sawa.
Maũndũ nĩ mega.
Tena sikudhani my dad angenifanyia kitu kama hiyo, juu niko zile za hii ndio ile point kila mwanaume huongojea juu ni once in a lifetime hiyo design. So venye ilifika asubuhi my dad akakuja, nilikuwa nishaamka, nishakuwa ready. So ilikuwa asubuhi.
Hĩndĩ ĩyo ngoro no ĩrahũra.
Ai, vibaya sana, nilikuwa naogopa. Nilikuwa nice na nilikuwa, alafu unajua niko kijana kadogo, nilikuwa 12 years.
Hata mwili uko mwili kidogo.
Nilikuwa kafupi, mimi nimeishi tu kuitwa kafupi ama ka last born. So tukaamka, my dad akaniambia tutoke, hatukutoka na gari. Nikaona tumetoka tu mi hivyo miguu, tulitoka miguu.
Tukaenda kwanza tukatembea, alafu kulikuwa kumenyesha.
Rĩu kĩroko kĩu.
Eh, kulikuwa kumenyesha, ilikuwa rain, kulikuwa na mvua. So tukaenda, ai, naona tunaingia Makongeni, nashindwa tunaenda kufanya nini Makongeni. Makongeni hiyo time kulikuwa na soko. Sijui kama ulikuwa unajua Thika kuna time soko kubwa ilikuwa pale Makongeni, but ilihamishangwa. So opposite hizo soko ni tuchoche tukona na tuchemist tu ufala ufala tutule tudogo tudogo. Ai, mi naona tunaingia chemist. Sasa nikashindwa kwani hii ni procedure gani, ama like mi sikuwa na expect of course ati mimi mtoto wa mzae naweza pelekwa place kama hii.
Tondũ nĩwerĩtwo Na nĩ ũraririkana arĩa angĩ kũrĩa matwarĩtwo.
Si najua kwenye Dhita amepelekwa, najua kwenye Davis alipelekwa, so that's our first born. So I was expecting the same juu pia mi ni mtoi wake. Hey, niliingishwa kwa karoom fulani hapo hivo, so mi sikuwa nadhania naenda kushughulikiwa hapo hivo. Then nikashtukia tu nimeambiwa ingia hapa, so ni karoom kama haka hivi, then kanaekwa tu kishuka tu hivi. So siku hata na shida at first. Nikasema si ni sawa, bora tu mi nifanyiwe vizuri or like, bora tu ni malizane.
Malizane.
But hiyo hakuna kitu alinifanya huyo jamaa tu, alinikata tu azin alinifanya tu ufala.
So probably we no ndamenya nĩ atĩa areka.
Eh? Mi sasa sijui sasa si
So after rĩu wecoka kwĩmenya na wathi rita rĩa kerĩ rĩ, warora ndagĩtarĩ rĩ.
after nimerudi tu home, si nimeona Doita venye yako. Hadi Doita alikuwa anashtuka akiniangalia, namuuliza mbona mi sikai hivyo, like ndiye ananiambia hebu tupe time guy, mi sielewi kwani umeenda wapi. Hadi Doita alikuwa ananihurumia, ananiuliza, ah, sasa we kwani we uko aje? Akaniambia si utaambia mzai. Na ujue mzai alikuwa amekanga ile face yenye huwezi muapproach, na ile hata ukiona shida huwezi muapproach. Now that was the problem. So mimi naambia tu Doita. It was very painful by the way.
So umeenda umemaliziwa.
So kumaliziwa, mi sikuwa nadhania ati nimemaliziwa. So tunarudi. So tukirudi mzae hata ana shughuli. Alafu kwa tumenyesha, but sasa tukarudi na gari. But sasa akani drop place fulani. Alafu kwa kumenyesha. Now that was the most painfulest thing in my life. Unajua kumenyesha, hao yetu ndo hii hapa hivi. Hapa kumenyesha vibaya sana, but kumewekwa tu mawe venye unafaa upite.
Ũthiĩ ũrũgarũrũgĩte ũguo.
Eh, sasa zile sindano nilikuwa nimedungwa za kuganda zikadedi, yani zikaisha.
Zimeisha.
Eh, zimeisha manze.
Mwĩrĩ ũgĩcoka kawaida.
Sasa ni you find your way there, like na mzae akusupport, as in hata akushikilia ama like hata na shughuli yeye, hata amesimama huko nyuma, wewe utembee ufike na huko hivyo, yeye aende shughuli zake.
Ndarĩ na shughuli nawe hĩndĩ ĩyo.
Then that night pekee ndiye alikuja tu kuniangalia. From there hakuwahi hata niuliza kama nakula vizuri, kama hata kuna supu, ama hata akitoka aniletee supu, ama hata nifanye. Yani mi nilikuwa kimwanaume tu by fire by force.
So ihinda rĩrĩ your younger brother nĩwe ũrakũrora?
My older brother.
Oh, your older brother.
Yeye ni wa 2000, mi ni wa 2003.
Okay.
Yeah, but sasa pia yeye ajui one thing, yeye ndiye ananipikia na ajui kupika. Like ajui. Hata hakuna chakula alikuwa anapika, ni kama ni kiugali kimejaa masupu na makabeji. Yani nilikuwa nakula, so yani niki imagine venye nasikia mabeshte wakisema venye kwenye wamepelekwa, ama si of course niliona venye Davis hiyo time, my dad aliekeanga hadi Davis sherehe kubwa sana. Na wazazi mabeshte wake wakakuja, wakampatianga hadi, yani kwa kumechinjwa, yani it was something suna get, ni kitu kubwa.
Kĩndũ kĩrĩa kĩharĩrie wega.
But sasa unajua alikujanga akachange tena, mi hakuwa ananipenda. So mi nilikuwa nikaanzanga tu kufeel vibaya kutoka kitambo, nikajua yenyewe sasa hapa it is me against me.
So kuma ũrĩ o mũnini nĩwamenyaga wĩ tũgĩta na gĩthũngũ black sheep, as in We wĩ mũhũre.
Out black sheep.
Na hĩndĩ ĩno mũraikarania na ciana ici ingĩ rĩ, nĩ ira notice we nĩ ũra nĩ reka atĩ nĩ ũratreatwo na ngũrani kana na njĩra ĩtarĩ njega?
Ah, unaona watoi wetu kote, from first born to aka ka 11th born, juu 12th born mama alikuja ako kaja hata kaja grow na mzae, like ako kaja grow kakiwa na father figure in her life. Walikuwa najua mimi ndo hupigwa sana, na mi lazima tu mzae angenipiga on a daily basis.
Kila siku.
Nilikuwa naitwa mtu wa makosa. So hadi tuseme ile bahati mbaya niende kutoka hivi tugongane na katoi ketu kaanguke chini, like na ni bahati mbaya.
Walikuwa nafurahi sana, yazini walikuwa enda nasema nilikuwa naitwa Wambugu. Wambugu aliniangusha. Mzee anachukua rush, ananiwekelea. Yani walikuwa wanajuanga tu, yani wote wanajuanga, hata seme tu ni God tu, juu mimi nilikuwa nachukiwa na kila mtu tu.
Koguo mũtũrĩre waku nĩ wamenyaga o mũthenya no nginya kũrĩkorwo na mbara.
Eh, si nilikuwa natandikwa kila siku.
Ciana iria ingĩ cioka iri ithano rĩ, iragũturĩte atĩa rĩu we na aya angĩ? Nĩ mwaiguanĩte, mlikuwa mmeingiana?
Kuingiana tu ni lazima, ni lazima juu mko kwa nyumba moja. But sasa shida ni tuseme hakuna ile si ile genuine ile fulani ati this is my brother, this is my sister. Juu pia kusnitch au wako wanatandikwa, au wako wanatandikwa, si unajua mama yao wako huko. Hata wakifanya makosa, vita yenye wanatandikwa si kama yenye vita mimi nikikosea natandikwa. So tulikuwa tu pamoja tu, but si ile 100%.
Nĩ circumstance yatũmĩte mũkorwo mwĩ hamwe. Mlijipata tu.
Tulijipata sasa utadu.
Alright, rĩu nĩ wa rua rĩa kerĩ, nĩ warĩkia form 4 gatagatĩ ka haha warua rita rĩa kerĩ nginya kũrĩkia form 4, mũtũrĩre ũhanaga atĩa?
Sasa si nilipoteanga 2018 venye nilimaliza term, end of exam term 3.
Term 3. That's form Form 3.
Form 3.
Term 3, form 3.
2018, yeah. Nikapotea juu mzae alinitandika wakiona huyo madhe vibaya sana mbele ya shule mzima.
Hĩndĩ ĩyo ũrorio kĩ? Makosa ilikuwa gani?
Ndĩrakwĩra niĩ ndarĩ mwanake mũgĩ mũno.
So that particular time unapigwa nini?
So nilikuwa nimeandikia beshte yangu to answers.
Mwa Kenya.
Mkamwa Kenya.
Kawari mũrua nawe.
Nimewaandikia na handwriting yangu, answer ya number 1, answer number 2, nilikuwa nimemwandikia kama ka 40 marks. So si alikuwa amekaa nyuma yangu, nikampatia. So masaa ya kusubmit, mwalimu akampata nayo. Na mimi handwriting yangu ilikuwa inajulikana na kila mtu. Juu nilikuwa representative wa some of the subjects. Tena nilikuwa deputy head boy. Juu nilikuwanga kijana. Unaona venye niliingia form 1, nilikuwa prefect. Form 2 nilikuwa laboratory prefect. Form 3 nikaekwa kwanza mtu wa nini environment, alafu wakanieka head boy. Sasa mie kama ningemalizia shule form 4, nilikuwa nikuwe tu head boy direct. Yeah. Sasa si akashikangwa nao kama wa Kenya. Ikaonekana tu venye kwanza nimemwandikia vizuri answer ya number 1 nini nini nini. Tukafukuzwa. Tukaambiwa tuende to buy a ream of papers.
Maratathi marĩa ma is kuprint.
Si ndo habari ikafikia mzae. Alikuja na hiyo madhe waliniona wo mbele ya shule. Hiyo siku mzae naye alinitengeneza. So hiyo ndo time nikapata my mom. Ilikuwa 2018 December ndo sasa nika reunite na kina madhe.
So mathomo wakinyia form 3.
So si nimefika form 3. So ndo naenda hii side ingine napata mama anaishi kwa mabati, mama anafua nguo, mama anauza uji. Tunaishi nyumba ya mabati ya 1500 na ni struggle kuilipa. So nikajua automatically masomo yangu
Imeisha.
So tukaitwa kwa OCS. Kuitwa hapa Makongeni. So my dad amekaa hapo, my mama amekaa hapo, na hicho kimadhe kimekaa hapo. So mzae akaniambia, huyo OCS akaniambia ni choose either my dad ama my mom. My dad akasema if nita choose my mom, ananinawa mikono, hata nisomesha.
Namalizana hapo hapo.
Ni hivyo. Yes, but nikirudi kwake atanisomesha. Mi nikakumbuka tu vita inakwanga huko na nikasema ili twende nikufe na madhe. So ndo nika choose kwenda na madhe.
Okay. Well, twina YOUNGBLOOD mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ twaigua ũhoro wĩgiĩ mathomo make harĩa akinyĩte nginya harĩa ũguo form 3 term 3, na nĩwacoka kũrĩa kũrĩ your mom. Rĩu ndagĩka ĩno ũkĩrora thutha rĩ, na ciũria ndona ciũria nyingĩ mũno. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio mũno, baba wanyu nĩ ũmuoheire?
Niĩ?
Have you forgiven him?
Kumsamehea naweza sema nilimsamehea, but kitu naweza penda ni if inaweza wahi kuwa possible, maybe one day ni kumuuliza mbona alinifanyia some things.
So no wende mũcemanie? No wende mũkorwo na gĩikaro nake mũikare just the two of you?
As in Just to nijue tu juu saa zingine hata nashtukanga tu vitu kama ni kunipiga mbele ya watoi wote uchi, kama ni kunidharau, kunitusi on a daily basis, kama ni kunifanya nipitie hiyo pain ya 2016 na 2018, kama ni kunipiga mbele ya watoi wengine shule.
Tuseme mzee alikuwa ama kuniruka kusema mi si mtoto wake, twende DNA kama nataka baraka zake. Yani tuseme tu kukaa tu chini nijue why he did some things to me.
So mũgĩikara thĩ nake na your dad na agũtarĩria macio mothe, no wende ndũgũ yanyu ĩcoke ũrĩa yahanaga ũrĩ mũnini, wewe na yeye, kana ciana cianyu ciothe nake?
Personally mi naweza sema huwa na admire tuseme kukuwa na father figure in your life. Of course I have friends wenye naonanga wakipigiwa na wazae wao, ama naona tu wakiongea na wazae wao na wako tu sawa, ama mzae wake anamuuliza kama uko sawa ni nini. But saa mi sijui, niko ile point naweza sema mi naweza taka kwanza nijue tu like why alinifanyia hivyo, juu hiyo why tu, like why, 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 why.
Koguo no wende mũkorwo mwĩna gĩikaro nake, as in you have a sitting mwonge.
It will ever happen, Mimi I'm ready.
Okay. Alright, that is solved. Tukoyoka maũndũ nĩ magũkĩagĩra, nĩ mũrĩikara thĩ na mũkĩaria. Reke tũkĩrĩ kũrĩ we na family yaku. Nĩ nyonaga nĩ wendete your mom very much.
Yeah.
Nĩkĩ?
I love my mom so much. Juu unaona after nimego all through that, kwanza hiyo venye alitoka home 2015 2016, life ilikuwa ngumu sana. So venye nilikuja kwake, unajua tulikuwa tunaishi kwa mabati na tulikuwa tuna hustle na yeye kuuza nguo, kuuza mandizi na yeye matunda, kuuza uji na kufua manguo. Hiyo time nilibond na my mom sana. Alafu nilikuwa naona kuna kitu tuko nayo, but we have peace. Kama kuna time hata kuna mabarabara tungepita, tuna have kuzunguka barabara kubwa juu tuko na madeni azin za chama, sijui ako na madeni za nini. So tulikuwa hatuna kitu, but madhi tu anakupenda, ako na hiyo peace tena. Yani nilikuwa nimemiss kupata hiyo true love from like someone like your mom. So tulistruggle na my mom hadi venye tulikuja life kakuwa poa. Yani tu mi nasema tu napenda madhi tu, yani napenda hiyo madhi sana.
Roho safi.
Hata nikikosea, hata akiniwarn about anything na bado nisimsikize, kinirambe, nimrudie ama nimcall, yani ako tu kuja home. Yeah.
So between you and your siblings, wĩrĩ we na ciana ici ingĩ 11, mũkorwo mũikaranagia atĩa?
Very good. We have different relationships. Kama tuseme kama Gustin my bro, relationship yetu ni different. Una get hiyo ni rika yangu, yani wa 2004. So we are all good, but ni ile tuko na relationship different different. Kuna wale watano wenye wako nyuma wenye nasomesha pia, au unaona tuko na relationship different, au lazima wanipee respect. Yani tuseme kuna tuko wote tuko sawa, but relationships una get ni different different.
Alright, koguo mwĩ hamwe, you are one, Mũikaranagia wega na thayũ.
Wote. Wote.
He ciana iria ciũkĩte kwanyu, iria ciũkire na mũtumia ũrĩa ũngĩ, mwanacemania? Nĩ mũcemanagia? Hamjai onana?
Hata sijai wasikia mimi.
No wende mũcemanie?
Oh.
Ndũngĩenda? Okay, sawa. Aya, reke tũrore tũgĩthiĩ na mbere, tondũ we nĩ wakorirwo wĩ thĩinĩ wa family yarĩ toxic between your mom and your dad. We no wende ũkorwo wĩna kĩhiko, no wende kũhikania na kũgĩa na family yaku we mwene?
Yes.
Wĩtĩkia na ihenya atĩa?
Yes.
Wĩna mũndũ ama bado?
Bado.
Bado.
But I lazima mimi ndo maana nakwambia, naona kama venye familia yetu ilikuwa iko toxic, ama venye my dad alitreat my mom vibaya, me I believe in loving a woman and treating her right.
Nice.
Siwezi taka kuend up kama my dad ama ni plus pia my mama ananiambianga usiwahi tese msichana. Kama umtaki heri umwambie mapema na mapema. Lakini mimi hata mimi ile wacha my mama, hata mimi personally, I think unafaa utreat mpoa wako vizuri.
Okay.
Yeah.
Stacy no akĩigua bado wako anake ega marĩ o kuo. So currently what do you do?
So mimi time Mungu alikam kwa life yangu, zile alini, kuna rafiki nilikuanga na yeye, tulijuana 2020, I guess 2023 December huko, anaitwa OMJ ama MJ. So tukajuana, tukakuwa marafiki marafiki.
2024 tulikuwa tunatembea na yeye ma once once. So kuna drama yangu ilikuwa imetokea social media ya my past relationship. So akanicall. So when he called me, unajua mimi ni yule msee sikuwahi kuwa nime open up kwa life yangu. Sikuwahi kuwa nimeambia mtu vitu nilipitia or anything. So venye nilishare na MJ, so he gave me a job pale Wrap and Drive. Tuna dealing na kuweka magari ma wrap, tint, detailing, ceramic coating. Yani nikapata job. Alafu pia akanishika mkono na akanifunza mambo zingine. So mi life yangu ikaingiana. Venye iliingiana nikasema wacha nisaidia kina madhe, wacha nisomeshe watoi wetu, na pia mimi niko sawa. So me I'm good, I'm doing good. At least life yangu ilikuja ikachange.
Alright.
Yeah.
Ngwenda tukĩrĩkia warie na mbeũ njĩthĩ, Gen Z, Young Turks, na hihi mũndũ wanagerera maruo ta macio ũgereire. Kwĩna andũ mageragĩra maruo ta macio wanagerera, magate mwĩhoko ũrĩa ũnjĩrire tũkĩambĩrĩria, agate mwĩhoko na akauga ndagũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mũndũ ta ũcio wanagerera maũndũ ta macio kana mũndũ ũragerera maũndũ ta macio ma gĩbamĩrĩ, maruo ta macio, ũngĩenda kũmwĩra atĩa?
Number one ni Mungu. Mimi last year nilikuwa, mtu akiniangalia hivi, mimi last year nilikuwa nalala njaa. Nilikuwa in depression sana. Nilikuwa nimerent mpaka one bedroom hapa Kihunguro, apartment ilikuwa inaitwa High Towers. Nilikuwa nimefurnish bed peke yake and I was going through a lot. But during that time nikiwa in depression, ndo nilianzanga kuongea na Mungu sana, kuomba hadi nilikuwa naomba hadi kuna masiku sikuwa natoka hata kwa nyumba one week. Nakaa tu, nakaa mchana naomba, usiku hata sikuwa nalala, nalala asubuhi juu nilikuwa na go through a lot of things. Plus pia social media nilikuwa na natusiwa sana. So sikuwa na do, sikuwa na anything, but nikasema achanga tu niombe. So nilikuwa naomba, mashida zangu sikuwa napelekea watu, nilikuwa napelekea God. Hata kuna times ningelala njaa, but mi simu yangu inakuanga na wasi, hata ningetaka kupata ka 10K ama 20K ningepata. But one thing watu wanafaa wajue, shida zako si za rafiki yako. Ama shida zako si za watu wengine.
Shida zako ni zako.
Shida zako ni zako. Ukijua hivyo na uweke Mungu close. So nilikuwa naendelea tu kupanga mambo zangu, nikifanya kazi zangu, nikiomba. So number one, vijana waeke Mungu mbele.
Oh, yes.
And another thing, anyone you meet in your life, have good intentions with the person. Kuwa tu genuine, kuwa loyal, sababu watu ndio mali. So mi nililearn hivyo, na hapo ndo hata Mungu alinipea my destiny connector. Yo.
Thank you so, so much. Hihi mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, no ende gũkũhe wĩra, no ende gwĩta handũ nĩgetha warĩrie mbeũ njĩthĩ kana warie na andũ angĩkũnyita atĩa?
Kwa TikTok, Instagram, YOUNGBLOOD KAMOTHO, na namba yangu inakwanga hapo kwa bio, hapo kwa TikTok unakwanga na namba yangu, kuna email yangu hapo hivyo, unaweza nitafuta hapo. Na warudi waniletee magari zao pale Wrap and Drive. Juu hapo ndo nakuanga kazi.
Nice.
Kama mtu anataka nimfanyie buffing, nimwekee wrap, nimfanyie facelift.